Uwe vipi, na sisi ambao tunaoliitia jina lake tuwe vipi? Ndio maana Biblia inasema ni kwenye Waefeso ya kwamba kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu.
Amen.
Amen. Kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Maanake ni nini? Huwezi kuliitia jina la Bwana na ukaishi kwenye uovu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Utamuitaje yeye alafu kisha na huku bado unaishi kwenye uovu? Kwa hiyo hawa aliwaambia walete kwa moyo wa kupenda, kwamba mimi nimefanya maamuzi. Hakuna sababu ya mtu kupata hasara ya kujinyima na kuishi kwa kujizuia hapa duniani na kesho mara hivi mara hivi mara hivi. Ni afadhali uponde raha ukijua kufa kunakuja.
Amen.
Yaani unajua kabisa mimi wacha ni enjoy life. Afu kuliko nijitese hapa alafu kisha na tena na mbingu tena siingii. Si wacha nile dunia. Sio kama mnanielewa.
Amen.
Ninawashangaa wanaofanya hivi kwamba mtu anaishi kwenye wokovu anajifanya ameokoka halafu bado maisha yanakuwa ni ya kujichanganya. Declare uishi kwamba mimi na nijulikane ndio huyo. Kwani nani atanicheka? Si wako watu wengi duniani ambao hawako kwenye wokovu, si wanaishi?
Amina.
Walifanya maamuzi hayo ama wakati wao haujafika. Sasa hakuna sababu ya kujifanya hivyo, kwa sababu mateso yako yanakuwa ni makubwa na ni mabaya siku ukiondoka hapa duniani.
Amina.
Hakuna sababu ya kujifanya unamponda yule ambaye atakwenda kukuponda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akawaambia leteni vitu kwa kupenda kwenu, kwamba nimeamua kuilipa gharama ya wokovu ni kwa kupenda kwangu. Hao walienda kule porini wakaleta vitu vyote. Wenye kushona walishona, alitaka vitambaa vya kudarizi, sio alitaka makorokoro gani, vitambaa vya rangi gani, sio kila mmoja alifanya na akaleta kama jinsi alivyotaka. Tena mbaya zaidi, wakaenda zaidi ya ile idadi ambayo Mungu alikuwa amesema anataka. Maana yake ni nini? Kwamba na ifike mahali katika maisha yetu ya wokovu tuishi zaidi ya yule mtazamio wake Mungu kwetu.
Amen.
Kwamba tuishi maisha ambayo yatamshangaza hata Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuishi maisha ambayo yatamshangaza hata Yesu Kristo. Tusiishi maisha ya kumshangaza shetani kwamba jamani, mbona hata hili mimi sina, wewe dhambi hii uliitoa wapi? Yaani yeye shetani anatuuliza dhambi hii wewe uliitoa wapi?
Amen.
Maana kwake haipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuishi maisha ambayo hata mbingu ikitutazama inasema jamani, itolee mfano.
Amen.
Iseme kwamba kuna mtu wangu mahali fulani naweza nikamtolea mfano. Maana huyo mpaka mimi pia nimeshindwa kumuelewa, amevuka mipaka ambayo nilifikiria ya kibinadamu.
Amen. Amen.
Ndio aliwaambia hao. Na hao wakavuka mipaka hiyo. Wakaenda wakaleta vitu. Sasa walileta vile vitu vyote. Na walipoleta vile vitu, nyumba ile ilianza kujengwa. Cha ajabu ni kwamba pamoja na kwamba walileta vile vitu, lakini Mungu alimpa Musa kuandaa vitu, ila alikuwa ana wajenzi aliokuwa amewaandaa. Akamwambia Musa kwamba mimi sasa nimeweka roho yangu kwa anafanana jina lake nishalisahau. Ngoja nimsome hapa. Beliazeli, sio Beliazeli. Nimeweka roho yangu kwa Beliazeli mwana sijui wa nani, ambaye kwake yeye Bezaleli. Anasema Kutoka 31 mstari wa kwanza, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi kwa ufundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani, kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukizia uvumba na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani. Unaona hapo mpaka kuhani alikuwa ameelekezewa aina gani ya mavazi yatavaa madhabahuni. Alikuwa ameelekezewa. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametengeneza standard, yani ni vitu vingi hapo ukisoma. Alikuwa ametengeneza standard ya hema yake anavyotaka iwe. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba kwetu sisi ana jinsi anavyotaka tuwe. Maana sisi sasa ndio hekalu. Sisi ndio hekalu lake Bwana. Ana jinsi anavyotaka sisi tuwe.
Na ndio maana Yesu Kristo alimwacha Roho Mtakatifu nyuma, yeye ndio ajenge sasa hili hekalu kwa mtazamo na sura na jinsi impendezavyo Mungu.
Amen.
Jinsi gani Mungu anataka mimi niwe ambaye ni kanisa, ndiyo kazi anayoifanya Roho Mtakatifu. Alafu na malaika ndio wale wasaidizi sasa, kina Oholiba mwana wa Ahisamaki. Hao ndio sasa Mungu amewapa nafasi ya kuweza kuniwekea mazingira yangu yakakaa vizuri. Mahali ambapo siwezi kwenda, wao wananibeba, tunaenda pamoja, wanatengeneza mazingira yangu. Kama ni kwenye utumishi, wao wanatumika pamoja nami. Kama ni kwenye nini, wao yani hawaniachi, wako pamoja na mimi. Hao ndio kina Oholiba. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu ametaka sisi katika maisha yetu ya wokovu yao. Na ndio maana sasa pale mwanzo tulisema kuongozwa na Roho Mtakatifu ni muhimu na ni lazima, kwa sababu hema hiyo isingejengwa bila huyu Bezaleli.
Amen.
Kwa sababu Mungu alifanya nini? Aliweka hekima yake na roho yake ndani ya yule, kwamba ndio atakayejenga.
Amen.
Sasa unaonaje Musa angesema kwamba bwana mtu yote anaweza akajenga, mimi nafahamu fulani anaweza kujenga, fulani anaweza akafanya hivi. Hapana, kuna kanuni na Mungu anazo kanuni zake ambazo anatuangalia na kututengeneza sisi katika wokovu wetu kulingana na zile kanuni anazozijua yeye alizozitengeneza na kuzifanya tangu mwanzo. Kwamba Roho Mungu aliachwa na sisi kwa sababu anajua ile format ya jinsi gani Mungu anataka tuwe. Kwa sababu wakati wa uumbaji wa Mungu Roho wa Mungu alikuwepo. Ukija ukiangalia hata wakati wa uumbaji Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inatuambia aliyetangulia kusimama juu ya vilindi vya maji ni Roho wa Mungu. Na alitangulia kuwa pale ili uumbaji uweze kufanyika. Kwa hiyo structure ya namna gani ambavyo Mungu alitaka dunia iwe, Roho wa Mungu anayo. Structure ya namna gani Mungu alitaka kanisa lake liwe, Roho wa Mungu anaijua. Kwa sababu pamoja na kwamba Yesu Kristo ndio alitumwa kuja hapa duniani kutuokoa, lakini Roho wa Mungu alikuwepo.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema wakati alipokuwa ameenda kubatizwa, baada ya kubatizwa tu Roho wa Mungu alishuka ili aweze kuingia na kuitenda kazi.
Amen. Amen.
Kwa maana ya kwamba kile ambacho Mungu alitaka kanisa lake liwe, Roho Mtakatifu ndio anayo hiyo formula, anayo hiyo format, anayo jinsi na anajua ni jinsi gani Mungu anataka sisi kanisa tu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa maana hiyo hatuwezi kutembea hata mguu mmoja mbele pasipo Roho wa Mungu.
Amen.
Hata kwenye utumishi,
Amen. Amen.
hata kwenye utumishi hatuwezi. Mimi nakumbuka kule nyuma, ni miaka imepita, mwaka wa 90 sio na ngapi. Wakati huo nimetoka chuoni, nimepangwa kwenye kazi katika huduma fulani huko nyuma, kabla sijaanza kutumika katika huduma hivi. Nilipangwa, nilikuwa chuoni. Na mimi wakati huo nilikuwa sijui, nikiangalia watu naona kwamba mnaelekea mkono hivi, naona mapepo yanalipuka, nasema wanafanyaje? Nashangaa, nasema wanafanyaje? Wanafanyaje? Sasa wakati tumepangwa kwenda kwenye mkutano, mimi hapa kwa Mbonde ndo tulikuja kuhubiri hapa. Uwanja unaitwa uwanja wa Sungura. Sijui kama mpaka sasa hivi unaitwa uwanja wa Sungura. Wakati ule unaitwa uwanja wa Sungura. Tukapangwa sasa. Tukaambiwa nyinyi mjipange, kila mtu ajipange eneo lake, tukajipanga. Mimi nikasema mimi nataka kule wanakojengaga magunia kukemea mapepo. Na nikajifunza kukemea mapepo. Tukapangwa. Jina langu lilipokuja kuangaliwa mahali nimesema likakatwa. Nikapangwa madhabahuni. Nilipokuja kuambiwa kwamba nimepangwa madhabahuni tena mimi ni mhubiri, nikakasirika. Mimi nataka kukaa kwenye magunia. Alafu wao wananiambia niende kwenye lakini kumbe wao kama viongozi wangu walikuwa wameshajua huduma ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu. Mimi sijui.
Amen. Amen.
Mimi nataka nione tu nafanya, nataka nione nafanya, nataka nione nafanya, naona ni mapepo basi nasikia raha. Lakini sasa wao wanajua Mungu ametaka nifanye nini. Wakanikata jina langu wakaniweka madhabahuni. Na nikahubiri. Tukahubiri hapa. Ikaisha. Wakati nimemaliza sasa kabisa chuo, tukapelekwa Iringa. Tukaambiwa tena hivyo vyote tuweke majina. Nikasema kule nilikosokoso, hapa narudi kwenye magunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaingia hapo ndo tunamaliza kabisa. Nikajaza jina langu kwenye magunia. Kesho yake tushafika Iringa sasa, hiyo ndo siku ya mwisho, kesho yake tunaanza mkutano. Kesho yake nimefutwa, nimerudishwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa nikawa nimeng'ang'ana hiyo, nimeng'ang'ana nayo mara mbili, mara tatu, maana nikawa sikuweza. Kumbe kuna kitu nilikuwa nakitafuta mimi na nisingeweza kukipata, ambacho kitakusaidia na wewe leo. Tukafanya mkutano Iringa kweli, tukamaliza. Tukaondoka tukaenda. Sasa mbaya zaidi, mkutano huo ulikuwa ni mwezi wa 12. 12 ile wa 12. Januari nishapangwa kabisa kwamba naenda kuanza kazi wapi? Naenda kuanza kazi Arusha. Kuanza kituo Arusha. Sasa nawaza, mimi nimepangwa kwenda Arusha. Nitafanyaje watu wakija na shida zao, Kuhubiri naweza, kuombea watu ndio naweza, lakini mimi nataka niwaone wakibingiria, nataka niwaone wakianguka, maana sinaona watu wakifanya hivi. Sasa wakija nitafanyaje? Nikawa sasa nimeanza kuingiwa na wasiwasi. Wakati wa Christmas kama hii wiki hizi mbili za mwisho hizi, kama hivi hii mwaka huu tumemaliza, nikawa niko zangu wakati tunakaa Moshi. Nikasema sasa nitulie, nijiandae kwa ajili ya tarehe 5, sio tarehe 15, sio tarehe 5 Januari natakiwa niripoti kwenye kituo changu Arusha. Nikaingia kwenye maombi. Naanza kumsihi Mungu, naanza kumsihi wa Mungu. Sasa naenda kule, nitakuwa peke yangu. Siku zote tulikuwa na joto, tuko na watumishi wengine, kwa hiyo mnajikuta mnafanya kazi pamoja. Sasa naenda kule peke yangu. Nafanyaje? Na mimi nilitaka mani hiki wakati fulani nikakosa. Nimetamani hiki wakati Roho wa Mungu akasema na mimi akanambia formula ya ukombozi ninayo mimi.
Amen.
Amen. Ninayo mimi. Haleluya. Ndio maana nikasema kwamba Roho Mtakatifu ndio anajua. Ndio maana hata wakati Yesu Kristo alipokuja duniani ilipaswa Roho wa Mungu awepo, kwa sababu yeye ndio anaijua ile format na formula ya wokovu ambaye Bwana aliifanya. Yesu Kristo alikuja tu kuleta, kuitangaza, kuiestablish na kuondoka zake. Ila Roho wa Mungu sasa ndio anayejua, na ndio maana aliachwa ili akae na sisi ili kututengeneza na kutuweka katika njia ambayo tunaostahili. Kwa hiyo tunapokwenda naye na tunapotembea naye tuna uhakika wa kufika salama. Lakini tukimwacha tunaweza tukawa na mashaka ya kufika salama, kwa sababu hakuna hata siku moja anaweza yeye akatuweka katika njia ambayo sio sahihi.
Amen.
Kwa hiyo akanambia formula ninayo mimi, nitake mimi, nitafute mimi na ukae na mimi. Nikasema okay. Hivyo hivyo niko kama vile naamini amini, kama vile siamini amini, kwa sababu bado naona kama vile natamani nijue kwanza. Yaani kuna kitu nilikuwa nataka nikijue kwamba inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, akili za kibinadamu. Na ndivyo mara nyingi tunafanya hivyo. Tunataka maana kutumia akili zetu za kibinadamu ili kufanya wokovu wetu uweze kwenda. Haiwezekani.
Amen.
Tunachotakiwa kufanya ni kusarenda, kuachilia nafsi zetu kwa sababu hatuwezi. Ili kile ambacho amekitaka yeye Mungu, yeye ndio Roho wa Mungu ataniingiza hapo, atanionyesha haya, kanyaga mguu wa pili hapa, kanyaga wa tatu. Mwisho utaanza kushangaa mwendo unaanza kusogea, unasogea, unaenda haraka. Yale kwa maana kwamba yale ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya, yale ambayo nilikuwa nayaona kwamba ni magumu katika maisha ya wokovu, kwamba inawezekanaje katika wokovu tukaishi hivi, inawezekanaje katika wokovu kafanyika hivi, ukashangaa Roho wa Mungu akakupeleka, akakupeleka, na mwisho ukaona kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ikawa hivyo, na kweli nikaenda zangu Arusha, nikaanza kazi. Na nikaanza kazi walivyokuja. Kwanza hiyo siku ya kwanza tu nilala hapo, walinijia mapepo wa UN. UN si ni ya ulimwengu mzima, hii United Nations. Sasa walikuja mapepo wa nchi zote ambazo pale silikuwa makao makuu, wa nchi zote ambazo makao makuu ya pale. Ndio wakati nilijua kwamba UN ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuja usiku. Nilijua kuomba mpaka kumwambia Yesu, nywele wangu mmoja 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 kwa hesabu zake naomba unilinde. Kucha zangu nilikuwa sijawahi kuomba kulindwa kucha tangu nimeokoka. Lakini siku hiyo nilijifunzia kwa nani? Roho Mtakatifu ambaye aliyajua yale mapepo, kwa sababu ndio aliniambia.
Amen.
Akanambia hao waliokuja niliwaona wanavuka mto. Nyumba ilikuwa nakaa ni karibu na mto. Wanavuka mto wanakuja jeshi kubwa. Wamekuja, wamekuja, wamekuja. Sasa wameingia kwenye chumba. Washaingia, washanivamia, nafanyaje? Lakini Roho Mtakatifu ndo akanambia hapa umevamiwa na majeshi ya UN. Mapepo wa India wako hapa. Wa sijui Saudi Arabia wako hapa. Wa wapi? Akanitajia hizo nchi, akanitajia, akanitajia, akaniambia sasa shughulika na kila aina ya pepo katika kila nchi. Nikaomba, ndio hapo niliomba sasa. Yesu ndo ananiambia sasa haya, maana alikuwa anajua wapi milango yao ilikuwa ni gani. Haya, linda na kucha. Nilinde, yani niliomba nikaomba mpaka mwisho nikabaki shwari. Na nikaanza kwenda, na nikaanza kwenda, nikaanza kwenda. Akaja mama mmoja ambaye ana shida zake, nikashangaa wewe kuweka mkono, mama anaanguka, akasema ala, kumbe ni rahisi namna hii. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu. Kwa maana yake ni nini nataka kusema? Ukiangalia vile vitu vingine jamani, wacha tu sasa nicheke, lakini wakati huo vilinitoa jasho. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia vile vitu ambavyo Mungu alikuwa anasema na Musa hapa kwamba hao watoe kwa kupenda, unaona kwamba ni vitu vingi na ugumu wa kuvitengeneza ama kuvipata. Lakini sasa unakuja kuangalia kwamba waliwezaje mpaka wakavileta vyote na wakavuka na mpaka ule, mpaka Mungu akamwambia basi yatosha. Yaani mpaka unafika mahali Roho wa Mungu anaridhika, anaridhia na wewe. Anasema sasa umekaa, sasa tulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unakuta hata katika maisha yetu ya wokovu unatembea katika sura hiyo, na yale ambayo yalikuwa ni magumu mpaka yanafika mahali yanaanza kuonyesha urahisi. Maana yake ni kuonyesha kwamba vile vifungo ambavyo vilikuwa vimeendelea kunishikilia vimeanza kuachia.
Katika ulimwengu wa roho. Ndio maana yale ambayo yalikuwa yanaonekana magumu kwangu sasa yanaonekana ni mepesi, kwa sababu vilikuwa vimenishikilia vimeanza kuondoka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu Mungu ni mtakatifu na sisi inatupasa tuwe watakatifu, lakini tunafikiaje hapo?
Amen.
Tunakaaje katika utakatifu huo? Ni lazima kuishi katika kujizoeza kuwa watakatifu, na kujizoeza kuwa watakatifu hatuwezi isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakayetuwezesha, atakayetufundisha, atakayetusaidia, atakayetuongoza, kutufundisha kwamba Mungu anataka nini, anapenda nini, na wakati gani anapenda nini, wakati gani wa kufanya nini.
Amen.
Naweza nikajipangia ratiba zangu kama mwanadamu kwamba mimi kila siku saa 12 lazima niingie kwenye maombi. Leo kila siku saa hivi lazima nifanye hivi, saa fulani lazima nifanye hivi. Lakini ukitembea na ratiba ya Roho Mtakatifu utatembea na ratiba ya kimungu, kwa sababu yeye ndio anaujua moyo wa Mungu kwamba saa hii Bwana anataka kusifiwa.
Amen. Amen.
Baba ameshakaa kwenye kiti chake cha enzi, anataka sifa. Unashangaa wimbo wa sifa unaingia ndani yako. Unashangaa unaanza kuimba tu ndani. Wewe unaimba tu sifa, ukisikia naimba ndani ya moyo, toa nje, ianze kuimba. Ujue kwamba katika ufalme wa Mungu ni wakati wa sifa.
Amen. Amen.
Ama unasikia tu pop ameshapanda wimbo wa kuabudu ndani yako. Yaani wakati mwingine wala huhitaji kujipanga. Huhitaji kuchukua sijui nyimbo ya nani anaimba ndio uingie. Samahani, mimi nafundisha kitu kingine, msiseme kwamba nakataza watu kuimba.
Amina, amina.
Lakini nakufundisha kitu cha kutembea katika ulimwengu wa roho na katika roho, katika utakatifu wake Mungu. Huhitaji kuchukua nyimbo ya mtu ukaisikiliza ili ikuamshe wanasema nini, hanjam. Kwamba ikuwekee hari ya moyo uingie kwenye maombi. Hapana. Roho Mtakatifu akishachukua usukani wake, anayo ratiba ya Mungu, na ile ratiba ya Mungu alionayo atakupa wewe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ataiweka ndani yako. Uwe uko barabarani, uwe unaosha vyombo, uwe unapika, uwe unafanya nini, haitazuia wewe kuingia katika ratiba ya kimbingu. Kwa hiyo wakati ambapo ni wakati wa kusujudu, utashangaa.
Amen.
Mimi huwa nashangaa hata kama nikiona kabisa watu wanaabudu, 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 wanaabudu mbinguni, wamelala chini, nashangaa mwili wangu unalala.
Amen.
Yaani hakuna kitu kitaniambia lala, bali ni kwa sababu ya ile connection ilivyo, unalala. Na hiyo itakufikisha mahali ambapo utakapoingia kwenye ibada ya kuabudu katika roho. Yaani hichi ninachokufundisha ndio kinakuingiza kwenye ibada ya roho na kweli. Ndio ile Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 22, wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Ndio inatenda kazi kwa sura hii.
Amen.
Kwamba ukishaingia katika hatua hiyo, Roho Mungu anakuwekea hiyo, anaona sasa umeelewa. Roho Mungu sasa huu ni wakati wa kukaa na kusoma neno. Umeelewa. Huu ni wakati kafanye kazi. Ameelewa. Ataenda na wewe hivyo, ataenda na wewe hivyo. Itafika wakati utakuja kushangaa. Unaona tu nyimbo mpya zinaanza kuja ndani yako. Mimi kuna wakati nasikia kabisa malaika kabisa, hao nawaona zile nyimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nyimbo wanazoimba mbinguni zitaletwa kwako, zitashushwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Zitaingizwa ndani yako.
Amen.
Zitaingizwa ndani yako.
Mm.
Na utaanza kushangaa. Mimi naimba, lakini siimbi nyimbo ya kutunga.
Mm.
Ninaimba nyimbo iliyoachiliwa na Roho wa Mungu ndani yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashangaa, naweza nikakaa hivi nasikia tu wimbo. Ama nakaa nawasikia malaika kwa masikio haya ya damu na nyama wanaimba.
Amen.
Na rekodi kwenye simu. Haraka haraka namtumia mtumishi wa Mungu. Naambia hiyo nyimbo hiyo imetoka mbinguni hiyo.
Amen.
Hebu itengenezee biti.
Amen.
Na tukiimba madhabahuni uwepo unashuka sio wa kawaida.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Na inatupasa sisi kuwa watakatifu.
Amen.
Sasa unaiona hiyo system na staili ya kwenda naye.
Mm.
Kwa hiyo utajikuta unaishi hapa duniani lakini kwa ratiba za kimbingu.
Mm.
Na ukishaingia katika ratiba hizo, haya mambo mengine yanayoendelea huko duniani yatapotea kwako. Yatakosa nafasi kwako. Kwa sababu tayari umekuwa disconnected, umeondolewa kule. Kwa hiyo ratiba zako utaanza kwamba unaona tu vitu, unaona vitu, unaanza kusikia, unaanza unaona, unaanza kusikia, unaona wanafanya nini, kwa sababu Roho wa Mungu sasa ndio yanayoendelea kule anayaleta kwako, kwa sababu umeanza kuingia ama katika ile uzoezi ulikuwa unaishi nao wa utakatifu unakuingiza hapo.
Amen.
Amina.
Amen.
Wow, sasa niachie hapo. Sijui ni saa ngapi jamani. Neema Mungu itoshe. Sasa saa 7 kasoro dakika 7. Wacha nimalizie hizi dakika 7 na mali tutakapoenda.
Amina.
Ila hapa penye utakatifu hapa ni parefu na ni papana sana.
Sasa sijui neema ya Mungu itoshe tu mimi niachie hapo, lakini nafikiri mahali tumeachania ni pazuri, eh?
Amina.
Utaona tu hiyo itaanza kujengeka ndani yako na utafika mahali utaanza kuwa na uchaguzi. Utachagua nini kiingie kwenye masikio yako na kwenye moyo wako na nini kisiingie. Sio kila kitu kinachosemwa kwa jina la Yesu ama Mungu kinatoka kwa Mungu. Sio. Hapo ndo utaanza kuweza kuelewa na kuanza kupambanua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona hii pumba hii hapana. Hii hapana. Hii hapana. Hii ikianza tu unajua hapa Roho wa Mungu alikuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni leo tunachukua nyimbo za wavuta bangi, za wazinzi. Mtanisamee, mimi nafundisha. Maana nafundisha kwenye eneo la utakatifu, hilo lazima nisimame niseme.
Amen.
Tunao watu wanaoimba ambao hawajaokoka kabisa. Lakini wanafanya biashara. Kwa sababu wameona nyimbo za injili sasa watu wanaimba sana, ndio zimekuwa na market, basi na wao wamejiingiza huko. Lakini hawajaokoka, ni wazinzi, ni waizi, wana kila aina ya vitu. Sasa usisikie kwa sababu mtu ameimba vizuri na sauti ya kufanya alafu kisha ukafikiri kwamba ni Mungu yuko ndani. Hapana. Hii style ninayokuambia ndio itakupa wewe kutambua kwamba Mungu yuko ndani yake ama hayuko ndani. Kwa hiyo sasa utaona kwa mimi hata mtu akasikia hata kaimba vipi.
Amen.
Mimi nasikia watu wanasema, nasema jamani, mbona hapa sioni Mungu? Kwa nini? Kwa sababu ninaelewa ule mtiririko wake. Ninaielewa ile sauti yake. Ninaelewa ile system yake. Kwa hiyo ikija nyimbo tu, wako wengine ambao wanaimba sawa kabisa. Ikija tu hiyo nasema hapa huyu Mungu yupo. Hapa pana Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kanisani mimi niliwaambia na nimewaambia na hilo wamelishika.
Amen.
Nikasema msituletee nyimbo hapa za kuokota. Sio kila nyimbo mtakuja kuimba hapa madhabahuni tu kwamba ndio sifa mnaimba. Mtaruka na mapepo hapa madhabahuni.
Amen.
Mapepo yameingia kwenye madhabahu ya Mungu kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Unakuta mtu ni mzinzi, wengine wanaenda kwa wachawi, kwa waganga ili nyimbo zao ziweze kuinuka, watoke, sio watoke waende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ameenda kwa mganga ili nyimbo yake iweze kutoka.
Amen.
Wewe umeenda kuibeba umeleta madhabahuni. Nyimbo imekuwa dedicated, imewekwa wakfu kwa shetani. Wewe umeleta madhabahuni. Unategemea nani sasa anasimama kwenye madhabahu? Wakati hayo yakifanyika.
Shetani.
Si ni shetani? Sasa kuna vitu ambavyo twapaswa tuvitambue. Na tutavitambua kwa sura hii. Wakati tutakapomjua kwamba Mungu ni mtakatifu, anazo za kwake. Ana nyimbo zake, ana watumishi wake wanaoimba.
Amen. Amen. Amen.
Hao ndio utaanza kuona anaanza kuconnect na hizo nyimbo zao. Hao wengine mimi nasikia kama wanapiga makelele. Mimi kuna nyimbo kwa kweli huwa siwezi hata kuzisikiliza. Sitaki kabisa hata kuzisikia. Kwa sababu naona kabisa kwamba hapa hakuna kitu. Sio kwamba mimi ndio nasema kwamba wamefanya makosa. Hapana. Ni kwamba ukisoma katika, hebu ngoja. Ili hata ndio nimalize sasa. Soma katika Zaburi 50, Zaburi 50. Ukisoma Zaburi ya 50 mstari ule wa 15 na 16, hapo anasema mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mstari wa 16, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Umeona? Wewe huna haki mbele za Mungu. Haki yetu tunaipata kwa njia ya Kristo Yesu. Na wewe ni feki, ni muongo, hujaokoka. Hata wewe Kristo mjui, maana unaishi kwenye dhambi. Hii ni biashara kwako. Neno sio mimi nimesema, neno ndio linasema hili, amesema wewe usiye na haki. Kwamba haki nilishasema hapa, kama sio hii wakati niliyopita ni ile nyingine, kwamba haki tulionayo ya kulitaja jina la Kristo ama ya kumwabudu Kristo Yesu tunaipata ndani yake yeye.
Amen.
Na tumeipata ndani yake kwa sababu tumempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo ametuingiza katika haki yake. Sasa kama mimi sijampokea Yesu, naishi katika ujanja ujanja, sina haki. Amen. Sina nini?
Amen. Sina
Sina haki. Sio mimi nimesema, yeye ndio ameuliza hapa. Sina haki ya kutangaza sheria yake. Sheria ya Mungu ni neno lake.
Amen.
Kwa hiyo sina haki ya kutangaza neno lake. Sina haki ya kuingia kwenye Biblia na kutoa neno na kwenda kulitangaza kwamba mimi ni mhubiri. Naenda kumtangazia nani injili ambayo haijafanya kitu kwangu?
Amina.
Mimi niimbe tu niseme kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Ukimpokea atakuokoa. Mimi sijaokoka. Kama sio tapeli ni nini? Si ni utapeli huo? Aniokoe mimi kwanza. Ndio nikisema nisema Yesu anaokoa.
Amen.
Nitarusha mikono yangu yote kwa sababu ameniokoa. Na mimi nataka kuokoa.
Amen.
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 Na ile nguvu ya wokovu iliyotenda kazi ndani yangu itakuja na kwako na itatenda. Lakini leo tunaona kabisa kwamba tunaimba kwenye madhabahu kwa sababu ya kutumbuiza, kwa sababu zile nyimbo hazina uwezo wa lile neno ambalo limetamkwa pale kuingia ndani ya mtu na kutenda.
Amen.
Kwa hiyo tunabaki kutumbuizwa nazo. Ndio inabidi tukae tuwasikilize ama tucheze nao tuburudike nao. Lakini hakuna kitu kinaweza kikafanyika ama badiliko likafanyika ndani yangu. Nitasikiliza kwa namna ya kujifurahisha kwamba nyimbo ya fulani. Jamani, mimi sijawaambia msisikilize, mkitaka mkasikilize. Mimi nafundisha habari ya utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namna ya kupambanua
Amen.
kweli ukiwa kabisa mtu ambaye anaimba na neno ambalo amelitoa lina uhai katika maisha yake, litatoka na nguvu. Ni sawasawa na anayehubiri pia, wala hata niseme kwa wanaoimba, hata sisi tunaohubiri pia, kama lile neno ninalolifundisha halijaweza kufanya badiliko katika maisha yangu, sina haki ya kulifundisha. Sina haki. Siwezi kulitoa hapa kwenye Biblia nikaja nikakuletea. Mimi ni mwizi tena tapeli, tena muongo. Maana yake ninakudanganya kwamba hilo neno kwanza lifanye kazi ndani yangu, kwa sababu siwezi kumwelekeza mtu njia ya kufika mahali nisikokujua.
Amen.
Kwanza nikujue mimi. Wewe ukija kuniuliza kwamba hii njia mpaka hivi inaenda kutokea wapi? Mimi sikujui huko, wala sijafika huko, wala sijui hii njia inaenda wapi. Siwezi msaidia mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo siwezi kuhubiri wala kufundisha kitu cha kumwelekeza mtu mahali ambapo mimi sipajui. Huo ni uongo.
Amina.
Na sisi watumishi wengi pia tumekuwa tunafanya hivyo. Mtu anasimama madhabahuni anapiga makelele, anaruka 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 anaruka, lakini yeye hajafika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo ni kosa.
Amen.
Biblia imetuambia hapa kwamba hatuna haki hiyo kutangaza ama kunena sheria yake Mungu, kama ambavyo tumeona hapa katika sura hii ya 50 na mstari wa 16 kitabu hichi cha Zaburi. Kwa hiyo yote hayo nijaribu tu kuainisha kwa kusema kwamba Mungu ni mtakatifu. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, inatupasa na sisi kuwa watakatifu. Kwa hiyo ziko njia nyingi ambazo mambo mengi ambayo yanatuingiza, ukiyaweka yote kwa pamoja ndio yanakuja kuleta ule ukamilifu ama utimilifu wa utakatifu wake. Neema Mungu itatosha tena, tutakuja kujifunza kwa sababu yamebaki mambo mangapi ambayo nilijua sasa ndio nayamaliza. Tena limebaki mawili tu. Yamebaki mawili tu, neema Mungu itatosha. Ndio nilikuwa nimalize hiyo sehemu ya kwanza, alafu hiyo sehemu ya pili tungekuja tena kuiangalia wakati mwingine. Neema Mungu iwatoshe tu, simama. Haleluya. Haleluya. Oh. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu mtakatifu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Mungu wa uweza, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana watuponya, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu watubadilisha, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Mungu watujali, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana.
Hebu weka mkono wako kifuani. Hii ni hatua ambayo sote tunaihitaji katika maisha yetu. Tunataka tuone Roho Mtakatifu akifanya badiliko hili ndani yetu. Kwa sote kwa pamoja nitaongoza maombi haya na nitakachosema basi utafuata, alafu baadaye tutaomba tena. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema maisha yangu, mwenendo wangu, tabia zangu, kuishi kwangu, kunena kwangu, matendo yangu, muonekano wangu.
Unanijua vyema maisha yangu, mwenendo wangu, tabia zangu, kuishi kwangu, kunena kwangu, matendo yangu, muonekano wangu. Bwana Yesu, katika yote hayo na yale ambayo sijataja, ambaye Bwana unayajua,
Bwana Yesu, katika yote hayo na yale ambayo sijataja, ambayo Bwana unayajua, kama lipo ambalo limekaa kinyume na mapenzi yako ndani yangu, ambapo Bwana Yesu katika maisha yangu ya wokovu nimeshindwa kufikia ile hatua ya matengenezo, hata kufikia kwenye badiliko halisi la kuondokewa na ukale wangu ili kuingizwa katika utu upya.
kama lipo ambalo limekaa kinyume na mapenzi yako ndani yangu, ambapo Bwana Yesu katika maisha yangu ya wokovu nimeshindwa kufikia ile hatua ya matengenezo, hata kufikia kwenye badiliko halisi la kuondokewa na ukale wangu ili kuingizwa katika utu upya. Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba rehema, naomba unisamehe chochote nilichokishikilia katika maisha yangu ambacho kimekuzuilia wewe kutawala, kumiliki nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba rehema, naomba unisamehe chochote nilichokishikilia katika maisha yangu ambacho kimekuzuilia wewe kutawala, kumiliki nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu.
Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba ukaniondolee.
Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba ukaniondolee.
Roho Mtakatifu, nimekuzuilia wewe kama kiongozi, wewe kama mwalimu, wewe kama msaidizi, wewe kama mshauri na wewe kama mfariji.
Roho Mtakatifu, nimekuzuilia wewe kama kiongozi, wewe kama mwalimu, wewe kama msaidizi, wewe kama mshauri, wewe kama mfariji.
Kila ulipotaka kufanya kazi yako ndani yangu nilikuzuilia kwa sababu ya vitu nilivyokumbatia.
Kila ulipotaka kufanya kazi yako ndani yangu nilikuzuilia kwa sababu ya vitu nilivyokumbatia.
Roho Mtakatifu, naomba unisamehe kwa kuwa mkaidi na kukusukuma, kukuondoa usikae katika nafasi yako, ili badiliko halisi kuweza kuonekana kwangu, hata niweze kufikia ule utimilifu.
Roho Mtakatifu, naomba unisamehe kwa kuwa mkaidi na kukusukuma, kukuondoa usikae katika nafasi yako, ili badiliko halisi kuweza kuonekana kwangu, hata niweze kufikia ule utimilifu.
Roho Mtakatifu, naomba ukanisamehe.
Roho Mtakatifu, naomba ukanisamehe.
Najiweka wakfu mikononi mwako kuanzia sasa.
Najiweka wakfu mikononi mwako kuanzia sasa.
Naomba neema yako ikanitoshe ninapojitiisha chini ya uongozi wako, chini ya mamlaka yako, chini ya ushauri wako, chini ya faraja yako, chini ya usaidizi wako.
Naomba neema yako ikanitoshe ninapojitiisha chini ya uongozi wako, chini ya mamlaka yako, chini ya ushauri wako, chini ya faraja yako, chini ya usaidizi wako.
Roho Mtakatifu, ukanisaidie na kuniongoza katika kila hatua ya maisha yangu ya wokovu.
Roho Mtakatifu, ukanisaidie na kuniongoza katika kila hatua ya maisha yangu ya wokovu.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, yale uliyosema nami leo, naomba Bwana ukaniwezeshe kuyaingiza kwenye matendo, ili maisha yangu yakakupendeze wewe.
Yale uliyosema nami leo, naomba Bwana ukaniwezeshe kuyaingiza kwenye matendo, ili maisha yangu yakakupendeze wewe. Unastahili peke yako, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa.
Unastahili peke yako, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa.
Najiweka wakfu mikononi mwako.
Najiweka wakfu mikononi mwako.
Mamlaka yoyote ya adui shetani ambaye ilipata haki na uhalali kutenda kazi zake kwenye maisha yangu, hata kunizuilia mwendo wangu wa kiroho, Bwana Yesu, nasimama kinyume nazo na kuzipinga hila za adui zote, mamlaka ya shetani yote, kazi za shetani zote, katika jina la Yesu ninazitokomeza kuzimu kuanzia leo, saa hii, dakika hii, nukta hii, hazina mamlaka tena ya kujihudhurisha katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Mamlaka yoyote ya adui shetani ambayo ilipata haki na uhalali kutenda kazi zake kwenye maisha yangu, hata kunizuilia mwendo wangu wa kiroho, Bwana Yesu, nasimama kinyume na kuzipinga hila za adui zote, mamlaka ya shetani yote, kazi za shetani zote, katika jina la Yesu ninatokomeza kuzimu kuanzia leo, saa hii, dakika hii, nukta hii, hazina mamlaka tena ya kutuhudhurisha katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Mahali popote katika maisha yangu ambapo shetani ulipashikilia na kuniweka mahali pasipo katika nafasi yangu, katika jina la Yesu ninakataa kukaa katika eneo hilo baada ya kutambua ukweli kwamba Mungu ni mtakatifu na imenipasa Mimi kuwa mtakatifu sawasawa na andiko linalosema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16.
Mahali popote katika maisha yangu ambapo shetani ulipashikilia na kuniweka mahali pasipo katika nafasi yangu, katika jina la Yesu ninakataa kukaa katika eneo hilo baada ya kutambua ukweli kwamba Mungu ni mtakatifu na
Bwana Yesu, naomba ukanijalie neema ya kusimama kwa uaminifu katika andiko hili ili niweze kuishi katika mapenzi yako. Najua siwezi kwa nguvu zangu, lakini Bwana Yesu, kwa Roho wako nitaweza, kwa Roho wako nitavuka, kwa Roho wako nitashinda, kwa Roho wako nitabadilika, kwa uweza wako utanikamilisha, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, maisha yangu nayaweka mbele zako Bwana, ukatende yale yakupendezayo katika maisha yangu, ili kuanzia leo badiliko halisi likaanze kuonekana katika maisha yangu. Kila ninapofanya na kutenda katika kuzoesha maisha yangu katika utakatifu, onekana Bwana Yesu, onekana Roho Mtakatifu, ukinivusha hatua moja hadi nyingine, ukinivusha utukufu mmoja hata mwingine, hatimaye niweze kufika katika kusudi la Bwana, katika utimilifu wake Kristo Yesu. Hata itakapofika siku ya kuondoka kwangu juu ya uso wa nchi hii, Bwana akajitwalia utukufu kupitia maisha yangu, nikaingie katika ufalme ulioniahidia kwa ushindi mkuu. Kwa jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Roho Mtakatifu, endelea kufanya makao ndani yangu, endelea kuniongoza, endelea kunitendea, endelea kunikumbusha ili niweze kutembea katika njia za haki. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya kanisa ambalo Bwana umetukusanya mahali hapa kama watoto wako. Kwa neema yako Bwana ukasema nasi, umetufunulia yale mambo ya ajabu ya sirini, na sisi Baba tumeweza kuyasikia na tukayapokea. Baba, imebaki kwetu kuyatendea kazi, lakini kwa nguvu zetu Baba unajua kwamba hatuwezi. Ndio tunakualika sasa Roho Mtakatifu, katika kila hatua ambayo umetufundisha leo, ukahusike katika maisha yetu, kila mmoja kwa jinsi alivyo. Haijalishi aliachwa nyuma kwa kiwango gani, haijalishi alibaki nyuma kwa umbali gani, lakini ninachojua ni kitu kimoja: wewe uliyempa kila mmoja talanta yake na ukaanzisha kazi ya huyu asubuhi na nyingine mchana na nyingine jioni, ulitoa thawabu zinazofanana. Kwa sababu gani? Katika kumaliza uliwapa kumaliza kwa wakati mmoja, na ikawe hivyo kwetu kama jinsi ulivyotuita, kila mmoja kwa jinsi yake. Kila mmoja ana uwezo wa kufikiri na kuelewa kama jinsi ulivyomuumba mwanadamu, wenye wepesi na kuna wengine ambao sio wepesi, lakini kwa jinsi yoyote ile Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako. Kila mmoja inapofika siku ile ya kuondoka juu ya uso wa dunia hii, tuwe Baba umetukamilisha kupitia neno lako ambalo unasema nasi kila siku. Twatamani kuuona utakatifu wako Mungu, twatamani kuishi katika utakatifu wako, twatamani tukazoee kuishi katika huo, na twatamani Baba tukaendelee kuishi katika huo, ili Bwana siku ile ya mwisho tukapate nafasi na kufaa kuingia katika mlango ule ambao hauonekani na wala hauingiliki. Lakini Bwana, kwa wale ambao wanaokubali na kutembea katika njia zako ndio unaowafungulia. Basi Baba, kila mmoja aliyesikia neno lako siku ya leo, naomba Baba ukatupe nafasi ya kuweza kuwa mmoja kati ya hao. Naomba hata mmoja usituache, usituache Bwana. Katika udhaifu wote tulio nao, bado naweza kuchukuliana nasi na kutubeba na kutuvusha, kama ulivyochukuliana na yule mwizi pale msalabani, pamoja na yote maovu aliyoyatenda, lakini dakika ya mwisho alipolia mbele zako Bwana ulitenda. Na sisi leo tunalia mbele zako katika yale maisha tunayoishi. Kwa nguvu zetu umetuona na udhaifu wetu unatujua, lakini bado tunakusihi katika siku ile ya mwisho asibaki hata mmoja, na sisi tu, hata na familia zetu, hata wale ambao hawajakujua Baba, ukawape neema ya kukujua kupitia yale watakaoyaona katika maisha yetu. Wacha maisha yetu yakahubiri kwao kabla ya vinywa vyetu havijahubiri, ili watakapoona maisha yetu wakakuone wewe ndani yetu, na ndiposa wakakufuate na kukukimbilia wewe. Baba yangu, nakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya miili ambaye Bwana umetupa, ambaye tunaishi katika miili hii hapa duniani ili kutimiza kazi za mikono kama jinsi ambavyo Bwana umetupa, ili tuweze kufanya na kutenda yale ambayo Bwana umetupa kuyatenda pia katika utumishi wetu. Baba, katika miili yetu, tazama shetani amekuwa akiipiga na kuiharibu kwa njia za magonjwa, kwa njia za masononeko, kwa njia za kuumizwa, kwa njia za kunung'unika na aina nyingi za maisha ambazo tumekuwa tukipitia kwayo. Lakini Bwana Yesu, maisha yetu tunayaweka mikononi mwako. Kila nafsi iliyoko mahali hapa, mwenye maumivu ya mwili, mwenye maumivu ya roho, mwenye maumivu ya nafsi, aliyeumizwa moyo, aliyeumizwa mwili, aliyeumizwa roho yake, Bwana Yesu ninaomba wewe ndio mganga mkuu, ndio tabibu mkuu. Ninaomba Bwana Yesu, kila nafsi ya kila aliye mahali hapa ikapokee uponyaji, na kila mwili wa aliye mahali hapa ikapokee uponyaji, na kila roho ya kila aliye mahali hapa, wewe ni Mungu wa roho zote za wenye mwili. Basi kila roho iliyoko mahali hapa ya kila mwenye mwili, Bwana Yesu ninaomba ukapate kuziganga na kuziponya mahali ambapo zilikuwa zinashindwa zikikaa katika udhaifu, mahali ziliposinyaa zikashindwa kukuabudu wewe, zikashindwa kusimama na kuchangamka katika wokovu huu. Bwana Yesu ninaomba weka changamko ndani yetu, weka ibada ya kweli ndani yetu, tupe kusimama kwa utukufu wako Bwana. Wakati miili yetu naenda ukiifufua, wakati miili yetu nakwenda kutupa uzima, wakati miili yetu nakwenda kutuondolea magonjwa, wakati miili yetu nakwenda kuondoa kila aina ya vifungo ambavyo shetani ametufunga navyo katika nafsi zetu, hata miili ikaweza kupokea na kuingia katika utendaji wa kushindwa kutenda. Leo hii Bwana Yesu ninaomba zile kamba zote za mikatari ambazo zimetushikilia, ambazo zimeshika mikono yetu hata tukashindwa kutenda, zimeshika miguu yetu tukashindwa kusogea hatua, zimeshika hata na hisia zetu tukashindwa kutafakari na kufikiri vizuri hata kuingia katika utendaji. Bwana Yesu, niko mbele zako, wacha makasi wako wa kimbingu ukakate kamba zote, damu yako takatifu ikasafishe na kutakasa nafsi zetu na miili yetu, hata roho zetu zikapate kuhuishwa tena kwa upya, zikawe na nguvu na kuweza kuimarika, hata tusizimie roho, hata tutakapokuwa tumekutana na magumu ya wayo yote, bali Bwana Yesu ukahusike katika jina lako Kristo Yesu, kwa uweza wako ulio mkuu, miili yetu ikawe na afya. Tusishindwe kufanya yale yatupasao kufanya, tusishindwe kutoa matokeo ya yale ambayo Bwana umeyaweka katika roho zetu, bali Baba, miili yetu ikaingiwe katika changamko la kuweza kuingia katika utendaji, ili Bwana ukajitukuze katika miili yetu na katika nafsi zetu na katika roho zetu. Wacha akili zetu ziweze kufunguliwa na kuweza kupata ufahamu wa kuweza kukuelewa zaidi. Bwana, umesema nasi asubuhi ya leo, kila siku unasema na utaendelea kusema nasi, lakini katika jinsi unavyosema nasi Baba, naomba ukafungue ufahamu zetu ili tuweze kupokea, tuweze kuelewa, tuweze kufika mahali pa kutendea kazi yale ambayo Bwana unasema nasi. Baba, na matamanio yangu Mfalme, kama ulipotupa leo kama siku yetu ya kwanza ya Jumapili ya kuweza kuabudu katika mwaka huu 2022, wacha iwe ni siku ya mabadiliko ya pekee katika mwaka mzima huu, hata itakapofika mwisho wa mwaka, tutakapokutana tena katika mwisho wa mwaka kama watoto wako Bwana, tutakaporudi nyuma na kutazama, tukazione hatua tulizopita na kufika katika utukufu wako. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Mahali popote ambapo shetani ameweka silaha zake kwa ajili ya kuweza kutuingia, kwa ajili ya kuweza kuturushia, kwa ajili ya kuweza kututupia, kwa ajili ya kuweza kutushambulia nazo, tunafunga ile milango yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tukiharibu silaha zake zote na kuzidhoofisha na kuzitokomeza kuzimu. Ushindi wako Bwana ukapata kuonekana katika maisha yetu, wakati ulinzi wako ukiendelea kutufunika kwa utukufu wako pamoja na